Today's sunset in Chesakam, East Pokot, has been awaited for months. With its fading red rays comes the green light for the party to start. Somewhere in the hills, voices belt out a tune of a traditional Pokot folk song in celebration of the new Morans in this community. An intimate ceremony of song and dance is going on. Normally, outsiders are not allowed into these ceremonies, and we are among the privileged few today. Here, about 150 initiates who have been in seclusion in the hills for 3 months after undergoing circumcision are finally graduating. This is their last day in isolation. Around the homestead, fires have been lit to prepare food for the graduates, who after hours of singing and dancing sit down to eat. The graduates are clothed in special regalia handmade by the mothers from goat skin, smeared with oil and red dye. Their faces are covered with an ornament made from sisal and bottle tops. Their mothers are not supposed to see their faces yet, and no one is supposed to tell them apart. After dinner, singing and dancing, eating and merrymaking goes on until dawn. When the sun's first rays pierce the clouds the next morning, the most important activity of this ceremony begins. A bull is brought into the ring. The graduates hit it blow by blow.
Wanaimbia hiyo ng'ombe kwamba sisi tumemaliza leo kazi, ndio wanapika hiyo, wanaongelesha hiyo ng'ombe, tumemaliza leo mtihani na wewe ndio utanini sisi, utabarikia sisi.
This goes on until the bull collapses. An elder then drives a spear right into his heart and its blood is drawn into a cooking pot.
Tutachinja hiyo ng'ombe, alafu ngozi tunatandika chini, alafu sasa wao wanaenda kuoga mtoni. Wakikuja hiyo ngozi kila mtu atapata kidogo kidogo, sehemu inawekwa hapa. Hiyo ndio inaonyesha wenye walimaliza jandoni ndio wanapatiwa hiyo ni ngozi ya ng'ombe, si watu wengine, hao tu peke yao.
Next, the owner of the homestead where the initiates spent their last night, together with his first and second child, regardless of gender, ride on another bull as the initiates sing songs of praise. This is a sign of thanksgiving and appreciation for hosting them. It is almost time for the women to see their children's faces and wives their husbands, but they have to be clean. They head to the river for their first bath in months. Women are not allowed on this journey. Here the initiates can uncover their faces.
Unaona, siku kuna wakubwa na wadogo, lakini kila mtu ni mshujaa, hakuna mwoga. Sababu hata hiyo mtoto mdogo hakuna mtu alilazimisha, sababu hii ndio inapatia mtu mafunzo. Hata mtu ambaye alikuwa anauza mali yake sasa amekomaa na atakataa. Hata kama kuna mtoto alikuwa ni mwizi, sasa hataiba leo. Kwa hivyo hapa ndio kila mtu anachukua elimu ya heshima.
They move in a zigzag pattern like a snake and not on a straight line. They come back commandeered by the owner of the homestead where the ceremony is being held. Women then apply oil on the men and adorn them with beaded neck pieces, a headband with an ostrich feather and a cowhide strap. This strap is from the bull they just killed. All these except the hide strap were previously worn by the mothers.
Sasa wanawake saa hii yote watatoa hiyo yote. Wanawake sasa wataenda bila shanga, bila chochote.
Each one is given a string of green beads too. This is to wish them luck and that wherever they go, their land will flourish with produce.
Sasa wa Pokot sisi tunajua hawa ni rika ngine. Sasa sisi ni Kaplelach na hawa ni Murkutwa. Sasa hii shanga hii ni hawa wanaitwa, sisi tunavaa white nyeupe. Sasa hii green ni hawa.
Naitwa Murukutwa.
This is just one group of initiates. There are 10 others who total to about 8,000 boys and men undergoing the cut this season, and each group will graduate at its own time depending on when they were put into seclusion. This group was circumcised and subsequently isolated in November last year. They spent 3 months hidden in the hills.
Wakati kijana ametoka hivyo, utoto imeisha. Amekuwa mwanaume ambaye anaenda sasa kando, haingii jikoni, amekuwa mwanaume.
Hujamuona miezi ngapi?
Niko na mwezi 3 saa hii sijamuona, ndio sasa amefungua kichwa sasa, wakati nimepaka mafuta. Nasikia mzuri sana, ni mzuri kabisa.
Tuko na raha nyingi sana kwa sababu hii ni kitu yenye inaenda kwa muda mrefu sana, muda karibu miaka 20. Alafu ikikuja sasa, kwa sababu inaenda kwa muda sasa, inabidi sisi wamama tukuwe na furaha sana.
Age here means nothing. What matters is the endurance exhibited during the 3 months they were in seclusion. From today, both the 5-year-old and the 30-year-old in this group command the same respect, and anyone not circumcised yet, even if older in age, has to bow down to their demands. Tonight they will sleep at home where their younger sisters will wipe dust off their feet and their mothers will smear more oil on their faces.
Mahali atalala naitwa apir. Hawezi karibia nyumba huko. Mahali atalala, anachukua ngozi yake, anaenda lala huko. Asubuhi anaweka kando hapo kwa miti. Jioni anakuja kaa hapo. Mama yake atalisha akiwa wapi? Apir.
But to complete this process, each one will tomorrow morning carry their sticks and go hide them somewhere in a cave.
Kuna kitamaduni ya kwamba hizo vitu hawezi watu mahali popote, kuna mahali itawekwa. Na hiyo ni siri ambayo hawezi enda nje. Ni ya Pokot peke yao. Hiyo vitu inamaanisha wakati yeye anaenda kwake, kuishi kwake, lazima awe na mshale na uta na mkuki. Hiyo ni vitu ya kuonyesha yeye ni mwanaume.
Circumcision among the Pokot takes place after 15, 18, or even 20 years. This practice is dictated and guided by a pair of unique stars. The last time such a ceremony happened was 18 years ago. The completion of these ceremonies mark an important transition in the social lives of the individuals and the community as a whole. These are just a fraction of all the initiates, and these ceremonies will be replicated in the next few weeks until all the 8,000 men graduate. Then that will mark the birth of the third generation of the Pokot men who have been given the name Murukutwa. Mercy Juma Okande, NTV in Chesakam, Tiaty constituency, Baringo County.